Ahlan wa sahlan, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa sababu Bwana Yesu asifiwe. Kwa Kristo jambo sana kwa sosala walikuwa na kanisani kusikia best voice unapata ni Kube Drama inasemeka ni DRAMA ubuki buzosera abakobwa bose intare batinya muri exclusive interview. Watu wangu wa Baraka, Kivu pamoja na Bukavu, nimemletea leo kama nimewaahidi kwamba nitafika moja kwa moja kwa uongozi wa Laboss Concert, na hapa nimemchukua Mr Home, kupenda mwite DJ Rafa. Karibu sana mzee.
Asante sana, nashukuru sana Kube Drama, ni wasalimie wapenzi wote wa ambao wanatufuata hivi sasa.
Okay.
Tuko pamoja, mambo vipi, mko sawa?
Kichofanya mpaka sasa tujiongee hapa leo ni kuhusiana na Laboss Concert. Inapangwaje? Mambo yanajipangaje upande wako?
Kama jinsi ambavyo mnavyoona, tupo hapa katika eneo la tukio kabisa ambapo maandalizi yanaendelea.
Okay.
Mpaka hivi sasa tunaweza kusema kama tumefikia katika 70% za maandalizi ya show, yani kama pamebaki 30% na hizo tunaendelea kuzitekeleza ili itakapofika hiyo tarehe kila kitu kiwe kimekwisha kamilika.
Okay.
Tuna Laboss Concert ambayo inafanyika tarehe 3 za mwezi Agosti mwaka 2024 hapa katika ukumbi, katika uwanja wa Hotel Source du Nil, na ambapo mwimbaji Natasha Laboss, Natasha Ngendabanga kama jinsi ambavyo julikana, atakuwa na wasanii tofauti tofauti hapa nchini Burundi kama jinsi ambavyo unaona pale.
Okay. Okay.
B Face on the Floor, FabiLove, Lolilo, D1, pamoja na Kirikou Akili na Double J kutoka Billyman Boys. So kiingilio itakuwa ni kiingilio kimoja peke yake 10,000 kwa pesa za Burundi, lakini pia show yenyewe itaanza kuanzia majira ya saa 10 jioni na tutaendelea hapa kuenjoy na kupata muziki msafi.
Okay.
Tutakuwa na sound nzuri, sound ya kwanza Burundi, kubwa ya kwanza Burundi ndio tutakuwa nayo hapa.
Wow.
Lakini pia kwa wale ambao wana matatizo ya usafiri, basi za kuwatoa watu hapa kuwapeleka kwenye quarters mbalimbali, ikiwa ni wa Kanyosha, wakiwa sijui ni wa Msaga, wakiwa ni wana, zitakuwepo hapa kwa ajili ya kuwapeleka watu. Lakini pia kuna kitu ambacho watu wao wanapiga kelele wanaposikia labda ni event itakuwa kwenye Hotel Source du Nil, wanaweza kupiga kelele wakasema sasa kingi nani, vinywaji, chakula inakuwaje?
Okay.
Chakula pamoja na vinywaji vitakuwa kwenye bei, official bei ambayo watu wananunua wakiwa kule, inajua wakiwa kule mjini, wakiwa sijui wapi pembeni pembeni, ni bei zile zile za kawaida.
Serikali inajua. Okay.
Kwa hiyo watu wasiogope, waseme kwamba tunaenda kule tutapata bei sijui vinywaji vya bei kubwa, au watu watazidisha mara mbili mara tatu. Hapana, itakuwa ni bei ya kawaida.
Okay. Okay.
Yep.
Uchangaji wako wa ladha tumeona D1, tulimuona Double J, tulimuona Lolilo, B Face pamoja na mkubwa hapa nikisema nimuite King wa hip hop. Umetaka kufanya kitu gani hapo? Kitu gani hapa? Ladha gani ambayo umetaka kutengeneza?
Radha ni kwamba tupate mziki wa aina yote.
Okay.
Kuna wale ambao wanaamini kwamba Lolilo amekuwepo, ni legend katika mziki wa Burundi kwa miaka zaidi ya 20 akiwa katika game. Ana nyimbo nyingi ambazo zimewakokota wengi kuanzia vizazi vyote, na ni msanii mpaka hivi sasa yupo, lakini akiwa na wapenzi kuanzia vizazi vya zamani mpaka sasa.
Okay.
Kwa hiyo ni mtu ambaye unaona kwamba anakuwa kama mpatanishi wa vizazi vyote kwenye mziki. Lakini pia ukiangalia B Face pamoja na FabiLove ni wasanii ambao wamekuwa kwenye battle kila siku, wakisema nani mkali, huyu ndo anaweza kwenye hip hop, huyu ndo mkali wa hip hop.
Okay.
Kwa hiyo tunawapatia ukumbi, kwa hiyo kuonyesha kwamba nani mkali zaidi ya mwenzake.
Okay.
Sasa hiyo ni mafans, mashabiki kuonyesha kwamba nani ni mkali. Waje waangalie, waje muangalie B Face kweli ana mistari ya kumshinda FabiLove. Hawaje waangalie kwamba FabiLove ana mistari ya kumshinda B Face on the Floor. Lakini pia kuna D1 ambaye ni msanii wa kizazi kipya ambaye amefanya makubwa zaidi katika industry kwa miaka michache ambayo ameanza, lakini pia amekuwa akilalamika kuwa hapati show hapa na pale, mambo kama hayo.
Okay. Party show.
Kwa hiyo umeona kwamba itakuwa pia ni platform kubwa ya kuonyesha pia ukubwa wake, na ni msanii mzuri kwa kweli, na ni best performer. Unaona kwamba ni msanii anafanya vizuri. Lakini pia kuna wasanii kama Billy Man Boys, hapa nikimwongelea Kirikou na Double J, ni wasanii wako kwenye kundi moja lakini hawafanyi mziki wa aina moja.
Okay.
Unasikia? Double J akifanya R&B, lakini anafanya R&B lakini akifanya na Afro, anafanya Afro music pamoja na style nyingine za Kiafrika, lakini Kirikou yeye akiwa ni Msanii wa hip hop.
Na Kirikou. Idea ya kuleta Laboss Concert imetoka wapi, manager?
Idea imetoka kwenye Laboss Party, ambapo tumeifanya kwa muda mrefu na ilikuwa ni party ya Laboss ambayo ilikuwa ikiwakutanisha Natasha pamoja na mafans, pia na familia, lakini pia na baadhi ya wasanii na watu ambao wako kwenye industry, lakini ilikuwa imekaa kipati zaidi.
Okay. Na mafans na familia pia muziki wa Natasha. Okay.
Nasikia ilikuwa imekaa kipati zaidi, lakini watu wanakunywa, wanakula, wanaenjoy, wanacheza. Lakini sasa tukasema kwa nini isiwe ni kufungua kwa hii platform ifunguliwe kwa watu wengi zaidi.
Okay.
Show ambayo labda ilikuwa inafanyika kwenye ukumbi, kwa nini isiwe kubwa zaidi iweze kuwakutanisha watu wengi tofauti tofauti kutoka maeneo mbalimbali. Sasa ikawa imekuja hiyo idea na tukaanza kuibrand tokea mwaka jana na tukaanza kuiweka kwenye daftari mpaka ambapo mwaka huu tumeanza kuitangaza. Kwa hiyo ni show ambayo ina muda mrefu katika maandalizi na tunaamini kwamba itakuwa vizuri lakini pia tutakuwepo pia na ma MC ambao wanajulikana hapa kwenye industry yetu ambao pia na wenyewe wanafanya vizuri, lakini pia nani mkali, nani mkali, MC Dollar Capital, the MC.
Okay. Wanafanya vizuri. Okay.
Kwa hiyo waje pia waone ni platform tena ya kuwaonyesha nani mkali zaidi ya mwingine, lakini tunajua watu wanafanya vizuri.
Okay.
Lakini pia patakuwa na ma DJ tofauti, DJ Israeli ambaye ni DJ wa miaka mingi amefanya kazi, lakini pia tukiwa na DJ Tuk ambaye yupo kwenye management yetu, atakuwepo pia kwa ajili ya kutoa burudani safi.
Okay.
Kwa hiyo watu waje wapate burudani safi, waje waipate performance ya Natasha.
Okay.
Natasha kama Natasha, Natasha yeye anaitwa the queen of the stage.
Okay.
So queen of the stage maana yake ni mkali wa kwenye stage, malkia wa kwenye stage.
Wa stage, Malkia wa stage. Okay.
So waje wamwangalie. Na ni muda mrefu sasa hayupo kwenye jukwaa Bujumbura.
Okay.
Labda jukwaa ambalo alilifanya ni la tarehe 3 za mwezi wa 8, no, tarehe 8 za mwezi wa 3, kwenye sikukuu ya akina mama.
Yeah. Ya wakina mama.
Kwa kuna mabadiliko fulani, ilikuwa ni 8/3 afu hivi tunakuja 3/8.
3-8.
Sasa hii watu wanaweza kujiuliza kwa nini 3/8 8/3. So baadaye mtapata ufafanuzi zaidi. Lakini ni kwamba waje wapate show tamu. Nimewambia kwamba tutakuwa na sound ya kwanza kwa hivi sasa Burundi. Natasha alipokuwa Ulaya alipata kule barani Ulaya alipata fursa ya kukutana na baadhi ya watu ambao ni wakali sana kwenye sound. Kwa hiyo kuna mambo fulani pia watakuja nayo hapa.
Okay.
Kwa hiyo ni show ambayo iko na mambo mengi sana, iko na vionjo tofauti tofauti, iko makubwa sana.
Iko na makubwa.
Kwa watu waje waone nini. Watu wanapewa muda wa kutosha na tutahakikisha kwamba kila msanii atakayepanda kwenye stage anapanda kwa muda na anapata muda wa kutosha, na anaweza kuwafurahisha mafanzi wake.
Okay.
Kwa hiyo waje kwa wingi, na pia ni muda ambao watu wanaita ni summer time, so watu wengi wanakuwa wanatoka Ulaya, diaspora na nani, wanatoka kule nchi tofauti tofauti za nje kuja kupata mapumziko. Sasa hakuna show nyingine ambayo inaweza kukupatia kuenjoy, kujisikia una feel okay, ni hii ya Laboss Concert ambayo itafanyika tarehe 3 za mwezi wa 8.
Okay. Meneja, umetia kiingilio kwamba ni pesa 10,000 kwa kila mtu, hakuna VIP ama VVIP. Ni kitu gani ambacho umetaka kutengeneza?
Yeah.
Kuna wale watu ambao wana familia zao wanataka kuja relax watulie, lakini wanapojibana na wengine kwa kama ni kitu ambacho kiko professional sana.
Hapana, kwa sababu ni show ambayo tumehitaji watu wote waje wa enjoy, na wajioni kama wote ni wakubwa.
Okay.
Nasikia so kusema mimi ni VIP, mimi mwingine sijui ni mtu wa chini. Hapana, sio wote. Services ambazo zitakuwepo zitakuonyesha kama tuko kwenye show gani, ya watu wakubwa, ya watu wa chini au ya watu wa katikati.
Okay.
Lakini kwa sababu ni kuanzia chakula pamoja na vinywaji vitatolewa na Hotel Club du Lac Tanganyika.
Okay.
Unajua kama ikiwa ni hotel number 1 hivi sasa Burundi ambayo iko kwenye ni 5 star. Kwa hiyo upate huduma ya 5 star kwa bei ya mtaani.
Okay.
Naelewa hicho kitu.
Asante sana. E bana, tuingie kwa nyimbo ya kule ambayo ni nyimbo ambayo kwa sasa imeingia vizuri na kila mtu anaona utofauti wa music wa Natasha. Tuambie labda utofauti kwako manager, kubadilisha production na kuibeba Tanzania. Ulitaka kubadilisha nini kwenye industry ya Burundi?
Ya kubadilisha production ni kuhakikisha kwamba tunahakikisha kuwa mziki wetu tunaufikisha kwenye zile international stage, kwenye international level, kuhakikisha kwamba mziki wetu tunaufikisha pale wengine ambapo wanahitaji ufike, kwa sababu unapoendelea kufanya hatusemi kwamba maproducers wa hapa Burundi hawafai, hawajui, wanajua tena wana vipaji vya kutosha.
Okay. Okay. Okay.
Hatusemi kama madirectors wa hapa hawajui, wanajua na wana vipaji vya kutosha, lakini kuna ile kasumba mara nyingi sana Sisi tunapopeleka miziki sehemu fulani fulani, watu imetengenezwa na nani?
Okay.
Na msanii na mtengeneza mtayarishaji wa Burundi.
Producer fulani.
Kweli amefanya kazi nzuri, kila mtu anaiona ni kali, lakini kwa sababu Burundi anasema sasa inakuwa kama changamoto fulani hivi.
Kutokana tu walitia Burundi inakuwa ina
Tukasema basi acha basi tuwafate wale wale ambao wanawatengenezea wale wasanii wao, wale wale ambao wanawatengenezea zile crew zao, wale wale.
Okay.
Kwa hiyo unampelekea kazi, anasema hii kazi imefanywa na fulani.
Okay.
Sasa kwa hiyo inakuwaje?
Back in days mtayarishaji pia hapa Burundi Karim Fisto amelipiwa ndege na kulipiwa pesa akaenda kusoma nchini Tanzania, na amefundishwa pia na director ambaye Natasha anamkubali sana kama Msafiri Traveler.
Unakuta kazi inaendelea kule mbele.
Na imekuwaje mbona Karim Fisto hashughuliki zaidi na nyimbo za Natasha?
Ya Karim Fisto bado iko kwenye crew yetu, na mara nyingi sana ana direct kazi nyingi sana, hata kama vile hatuzitangazi, lakini yuko pamoja na sisi, ana direct kazi tofauti tofauti ambazo tunakuwa tuko nazo, na kuna kazi ambazo tunasema kwamba hizi tukienda kuzifanyia nje, Fisto anakuwa hapa akifanya kazi zingine za kwake, lakini tukija hapa pia tukisema tunataka location ya hapa Burundi, tunakuwa tunafanya na Fisto kazi tofauti tofauti.
Okay. Okay. Ah, okay.
Kwa hiyo ni mtu ambaye tuko naye na yeye mwenyewe anajua jinsi gani tunakuwa tunafanya naye kazi, kwa hiyo hana shida na hilo.
Bwana, nikushukuru sana meneja, kama kuna neno ambalo unaweza ukashare na mafans wa Natasha, wapenzi wa muziki wa Natasha, unaweza kuwaambia.
Ya kubwa ni hiki kitu ambacho tunachokiandaa hivi sasa ni tamasha kubwa ambalo kwa kweli tunaliandaa kwa hali ya juu zaidi, watu waje wapate burudani, watu waje wapate mziki mzuri, mziki mnene kwa muda, lakini pia ni Natasha la namba la bamba la boss tarehe 3 za mwezi wa 8 kwenye Hotel Source du Nil, ambapo tutakuwepo hapa kwa ajili ya kuwapatia burudani safi, na hiyo burudani inakuja kwa ajili yenu special kwa ajili ya hii summer. Lakini pia tuko pamoja na Kirikou, Double J, D1, B Face on the Floor pamoja na Mr. FabiLove, bila kumsahau Lolilo Mzizi wa Jiwe, DJ Tuk, DJ Israel watawapatia mambo, lakini bila kumsahau MC Machad pamoja na MC Ami Pro. Na waomba nyinyi muendelee kuwa pamoja na sisi, lakini pia kuna wimbo wetu ambao hivi sasa uko mtaani, endelea kuenjoy nao kupitia YouTube channel ya Natasha ambayo ni Natasha Burundi.
Okay.
Wimbo unaitwa Kule, ambapo uendelee kukufariji, lakini pia uendelee kukupatia nguvu za kuenjoy na kufika kule zaidi.
Kule. Bwana, tukutane kule Source du Nil uweze kupata ladha kubwa. Nite Mr. Panoramani TV, ubuki busesera abakobwa bose. Hii show si ya kukosa. Laboss Concert stoke.